Mpenzi mtazamaji wa Manara TV, katika kipindi chako pendwa kabisa cha michezo zilizojiri ndani ya Salamanda Tower. Tuko hapa GSM Sports floor namba 1, au sivyo?
Floor namba 1.
Tumekutana tena siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 mchana hivi, tuko hapa ndani kujadili ya michezo yapi ambayo hasa yameweza kutokea ulimwenguni kiujumla, au sivyo? Abdullah Mkeyenge, hivi ni Abdallah Abdullah?
Wananiita Abduli, lakini kwenye passport
Ndio kwenye sawa
Tai Tanzania Electronic naitwa Abdullah Mshindo Kenge
Abdullah Mkeyenge.
Tae.
Tukija huku nao kwenye passport yako
Mimi kwenye passport jina lile lile tu ni David Felician.
David
Bajamuzi.
Bajumuzi.
Bajumuzi.
Bajumuzi ni jina la ukoo ambao ukienda kule kwetu sisi, mimi ni mtu wa Kagera, Bukoba.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukienda Bukoba kule jina la ukoo wa Bajumuzi ni jina kubwa sana.
Okay.
Pengine kwa sababu niko Manara TV mkachukulia poa.
Okay.
Na swala labda mzee wa Zengwe nini D7 unajua makorokoro, lakini ni jina smart, jina kubwa kabisa Bukoba pale.
Okay. Kwa hiyo wewe
Na usubiri ukuje na kuongezea, watu wanapaswa kufahamu huyu ni Muhaya, kwa sababu Muhaya yoyote yule hiyo jina lake la mwisho sema huko kwao jina kubwa sana.
ndio.
Sasa sijui nani mwenye jina dogo huko.
Kwa hiyo na David ndugu yake Hopman.
Wapo.
Si umeona hapa?
Kabisa Hopman, Whitney.
Okay. Okay. Sasa twende moja kwa moja katika zilizojiri tuweze kuangalia ni yapi hasa ambayo yaliweza kutokea sana sana hapa Tanzania.
Kweli. Ndio.
Tunaona tupo katika wiki ambayo ya kuelekea katika kilele cha siku ya Simba Day.
Cha Simba Day.
Mkunga, Simba Day unaionaje? Ya moto, imepoa au ina shamra shamra kubwa?
Katika picha ya mbele hamasa ni kubwa. Hamasa ni kubwa na unaona wanafanya activation tofauti tofauti.
Okay. Sawa.
Leo wamefungua kampeni zao wako Buza kwa Makibonge.
Okay. Kwa Makibonge huyo.
Juzi Jumamosi tulikuwa kwa David Felician pale Karume, walikuwa wanachangia damu.
Karume.
Jana alifanya shughuli mbili. Asubuhi walienda kituo cha Sinza Maalum kwenda kuwapelekea vitu tofauti tofauti kwenye kile kituo. Jioni wakawa wanazinadisha jezi zao. Unajua? Kwa hiyo nakusema ni wiki ambayo imekuwa na matukio mpaka kuiendea hiyo wiki yenyewe ya kilele cha Simba Day. Kwa hiyo kwangu mimi naona wiki ambayo iko hot. Ni wiki imekuwa ya bandika bandua.
Sawa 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 sawa.
Ambacho umekiona juzi au umekiona jana, sicho unachokiona leo na sicho unachokwenda ukiona kesho.
Jana tumeweza kuona klabu ya Simba Sports Club, Felician waliweza kufanya mnadao wa jezi zao mpya.
Ni kweli, ni kweli, ndio.
Na tumeweza kuona rais wa heshima wa klabu ya Simba aliweza kununua Mohamed Dewji aliweza kununua jezi kwa kitita cha shilingi milioni 2.
Mohamed Dewji.
Unaizungumziaje kwa rais wa heshima?
Simba Sports Club bado wanarejea pale pale kwenye masuala yao ya ubunifu, sole, ubunifu, na utakumbuka Simba amekuja na idea yao ya kibegi.
Okay. Okay.
Unaona pale kibegi kilitoka hapa kikaenda mlimani pale Kilimanjaro, kilele kabisa, jezi ikatambulishwa, jezi mpya.
Ndio, ndio.
Kile kibegi kimechukua nafasi, baadaye ikapigwa mnada kikauzwa. Jana pia Simba wanarejea tena katika hali ile ile pia ya ubunifu. Unaona jezi, nani alifikiria kwamba jezi inaweza ikaenda ikapigwa mnada na ikaleta pesa? Lakini Simba akasema no, hawa wenzetu katika swala la ubunifu wao walikuja na kutambulisha jezi mbele ya marais wawili tena nje ya nchi, Young Africans, nchini Malawi walitambulisha jezi yao ikanunuliwa kwa ikatambulishwa nchini Malawi, lakini Simba akasema hapana, sisi jezi za Ikulu.
Unazungumzia Yanga Africa, ndio. Wanasema jezi za Ikulu.
Lakini Simba wao wakaona na wenyewe waipe thamani jezi yao. Kwa jezi sisi kwa raia wa kawaida yeye atanunua kwa shilingi 40,000.
Okay.
Lakini je, hao viongozi wetu ambao wana uwezo, wana pesa, kuchangia klabu yetu, wao watainunua kwa shilingi ngapi?
Katika kuichangia klabu yetu.
Ndio jana umeona pale rais wa heshima anatoa milioni 2. Sio kama amenunua jezi, ila ile amechangia kuelekea kwenye kilele cha Simba Day.
Amechangia klabu. Simba Day.
Makamu wa rais.
Makamu wa rais wa Tanzania, makamu wa rais wa Tanzania yeye Philip Mpango, yeye alichangia kwa milioni 3 na vile vile kuna rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi, yeye aliweza kuchangia kwa shilingi milioni 5 kuweza kununua jezi hiyo.
Naye pia Philip Mpango naye pia safi. Ndio. Unaona upuju hapo?
Lakini vile vile waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Afu huyu ni shabiki kindakindaki.
Kassim Majaliwa.
Shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club alichangia kwa shilingi milioni 4.
Wa Simba Sports Club.
Jezi ile aliweza kununua kwa milioni 4. Na vile vile unajua kile kibegi nacho jana kiliweza kupigwa mnada.
Pale pale pia ikauzwa.
Kibegi ambacho kilipanda mlima wa Kilimanjaro ambapo wewe Devi hujapanda.
Mimi sijapanda.
Lakini kibegi kimepanda, kimeuzwa kwa shilingi milioni 2.5.
Kimepanda. Unaona.
Unaona tathmini gani jinsi hizi klabu zetu wanaweka ubunifu katika namna moja au nyingine kuweza kupata vyanzo vingine vya mapato vya klabu?
Hapo hapo kidogo tu nikizungumza Upuju ni ile hali ya kutengeneza kunogesha matamasha yetu. Unajua Simba amekuwa muasisi wa matamasha.
Matamasha yetu, sawa sawa.
Simba amekuwa ni mtu mwenye vurugu, watu wenye vurugu sana. Si watu ambao wanapenda kupoa. Lakini pia utakumbuka kwamba ndani ya pitch kuna dabi, lakini pia nje ya pitch kuna dabi nyingine.
Sawa sawa.
Yaani sisi tunakwenda kuiangalia Yanga na Simba kwenye pitch, lakini Simba na Yanga huwa wana dabi zao. Kwa mashabiki, lakini pia umeona na viongozi wamekuja katika mtindo tofauti wa ku brand jezi kwa kuiuzisha bei kubwa.
Lakini hapo hapo naomba nimalizie tuweze kutoa katika ile orodha ya watu ambao waliweza, watu wakubwa hapa nchini kwetu wenye heshima kubwa. Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama nani Tulia Ackson,
Samia.
Tulia Ackson.
Tulia Ackson aliweza
Ndio president.
Okay.
kuchangia naye shilingi milioni 2.5.
Safi. Naye pia ni mnyama yule naye.
Umeelewa? Na mnyama alialia kabisa.
Shabiki wa Simba yule.
Lakini tukimaliza hapa kwa watu wenye heshima hatuwezi kuacha kumzungumzia mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Ana engineer team.
Engineer team yeye aliweza kutoa milioni 10. Jezi ile amenunua
Yaani top, top and top,
Na
top kabisa.
top.
Milioni 10.
kwa kuongezea, ukitazama mauzo ya hizi jezi hayaingii katika mfuko wa Simba.
Okay.
Mauzo ya hizi jezi yanaenda katika sehemu kuu mbili. Yanaenda katika hospitali ya Taifa Muhimbili, katika wodi ya wazazi na watoto, na pia yanaenda visiwani Zanzibar. Unajua, kuna watu wana huo uhitaji, Dave.
Sawa sawa.
Yaani Dave, ukiona mzazi ametoka nyumbani labda ana ujauzito, ameenda hospitali, amejifungua, ameweza kujifungua akarudi salama na mtoto wake nyumbani, ni jambo la kuomba sana Mungu. Lakini kiufupi tu, hospitalini kuna changamoto nyingi sana, unajua.
Sawa sawa.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo Simba amefanya hivyo special kabisa, ni kurudisha kwa jamii
Kurudisha kwa jamii.
Kurudishwa kwa jamii.
kwamba ni jezi tu, ila ni jezi kama unavyoziona jezi nyingine hapo, unajua shilingi 40,000 unaweza kutoa 40,000 unapata jezi, lakini kwa kuiongezea thamani ile jezi,
Ndio. Ndio.
ndio maana minada yao sawa ilikuwa inawekwa pale, tumeona kwenye Azam Sports HD kuna target zao ambazo unaona kuna jina la Mo, Rais wa Heshima Klabu, Philip Isdori Mpango, makamu wa rais,
Mpango. Yeah, sure.
waziri mkuu.
Kassim Majaliwa Kassim.
Unaweza ukaona pale, huwezi kuona kuna jezi imetoka kwa bahati mbaya kuna jina la Mkeyenge, haipo.
Kabisa.
Kwa kuiongezea thamani ile jezi ndio wamefanya hivyo. Kwa kwangu mimi ni kitu kizuri ambacho Simba amefanya, pia anapaswa kupongezwa.
Okay, kuelekea katika hii wiki ya Simba Day. Mpaka sasa hivi shamra shamra, wachezaji, kikosi mnakionaje hasa? Na wana Simba waweze kutarajia nini hasa katika hiyo siku ya Simba Day? Abdullah.
Expectation ni kubwa sana, ni kubwa kubwa.
Ndio.
Du David ni shahidi, na mimi naamini huenda uwanja Benjamin Mkapa ukajaa saa 7.
Kweli.
Mimi naamini the way tunavyoenda mitaani kwenda kufanya kazi, tulikuwa juzi Jumamosi na David,
Okay. Sawa.
unaona ndio maana mpaka kufikia sasa 80% ya tiketi za Simba sold out.
Okay.
Kwa hiyo tunaita watu wanaita kihoro cha kimuemue, yani wanatamani azifu iwe hata kesho hiyo Simba Day yenyewe, unajua
Kimuhemuhe.
Okay.
Watu wamemisi kuiona timu yao, na kinachowapa pia jeuri ya yani, au kinachowapa matamanio ni the way timu ilivyosajili. Unajua wamesajiliwa watu ambao watu wao wanawajua, fulani kuna fulani na kuna fulani. Kwa hiyo inamuongezea mtazamaji wa kawaida kabisa hamu ya kutaka kwenda kuiona hiyo mechi ama kwenda kuiona hilo tamasha ama kwenda kuwaona hao wachezaji, kwa sababu kwenye kilele cha Simba Day mechi inakuwa ni kitu cha mwisho kabisa, lakini kuna vitu vingi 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 tofauti tofauti.
Kuna burudani pale.
Kuna wasanii wataimba, kuna mechi zitacheza, kuna vitu vingi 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 vingi.
Lakini Mkeyenge, umeona katika hizi siku za haya matamasha ya kwa mfano Simba, Yanga, umeelewa, Azam, Singida, Imefanya mpaka ulimwengu mwingine mwa watu ambao walikuwa hawapendi mpira, watu wameanza kupenda mpira.
Yeah.
Na tunaona kwamba mpira sasa hivi umeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika tasnia za burudani na michezo.
Yeah.
Hebu tuachane na masuala labda ya Simba sasa katika hii siku ya Simba Day tunapoelekea.
Yani kweli.
Jana tumeweza kuona kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasema kwamba Yanga kama wamepoa hivi. Yanga wamepoa. Hivi kwa nini Yanga inazungumziwa kwamba wamepoa? Lipi lililopelekea Yanga kupoa?
Ukitazama kwenye lugha ya picha unaweza ukaamini kwamba Yanga wamepoa.
Sawa.
Na yote hii inakuja kwamba unajua ukiondokewa na mtu ambaye alikuwa muhimu, nguzo, pendwa, inaleta kama kauzuni fulani.
Muhimu. Sawa.
Na Yanga majibu yao mengi ya huku kupoa ni kwa sababu tu ameondoka Fiston Kalala Mayele.
Mayele.
Kwa hiyo kila mmoja ana maswali. Je, itakuwaje? Tutaishi vipi bila Fiston Mayele? Tumezoea kwamba akifunga anatetema. Na hata katika mechi nyingine ambazo unaona kabisa hii Yanga imezidiwa, alikuwa akiingia Fiston Mayele anawapa matokeo.
Unaona kuna kitu.
Kwa hiyo unyonge unaoona kwa Yanga lazima utaendelea mpaka pale ambapo mechi zitakapoanza. Watakuwa na majibu. Yes, kumbe kaondoka Fiston Mayele. Kumbe inawezekana sisi kuishi bila Fiston Mayele. Lakini pia mimi hapo hapo kidogo nitawakumbusha kwa kuondoa tu wasiwasi.
Sawa.
Yanga hawajaanza leo kuondokewa na watu ambao ni muhimu katika timu.
Wachezaji muhimu, naam.
Utakumbuka Yanga aliwahi kuondoka Mrisho Ngassa kwenye timu, lakini Yanga ikapata matokeo na watu wakamsahau Mrisho Ngassa.
Kabisa.
Baadaye akarejea.
Akarejea.
Yanga huyu pia hawa Yanga aliwahi kuondoka Haruna Hakizimana Niyonzima akaenda Simba Sports Club.
Haruna Niyonzima, Niyonzima.
Unyonge ulitokea, baadaye Rai ikarejea. Aliwahi kuondoka Donald Ngoma, Yanga hawa unyonge ukaingia.
Heritier Makambo.
Makambo Chilwa pamoja kwamba na Didier Kavumbagu Mburundi.
Chirwa. Kavumbagu.
Kwa hiyo Yanga mimi niwaambie tu kwamba huu unyonge ambao wewe umeuzungumzia ni kweli upo na mimi nauona, sijawazoea hivi kabla msimu hujaanza, lakini niwaambie wataondoka na unyonge huu pindi ambapo timu yao wataiona ikianza kucheza katika zile dakika 90.
Felician, unahisi labda haiwezi kuwaathiri viongozi wa kina Engineer, wa kina Arafat Haji kuweza kuona da hawa mashabiki zetu wamekuwa wanyonge, kwa maana yake sisi tunakuwa tuna mzigo mkubwa. Unajua kuna kipindi ambacho hapa rais wa Yanga pamoja na makamu wake, kuna kipindi walikuwa wanapita katika situation ambayo hawana pressure na timu yao.
Yaani kweli?
Yaani wanaamini kwamba sisi tuweze kuwapa morali wachezaji wetu waweze kutupa matokeo. Sasa hivi inaonekana kwamba atakuwa na mzigo mkubwa, yani tofauti na morali, like kama kuna kitu fulani kiweze wajaziwe labda wachezaji, mashabiki wanaonekana wana madeni kuweza kuwadai labda uongozi wa Yanga.
Na hata ukiangalia viongozi wa Yanga wenyewe wamekaa kimya, wanalijua ili kwamba sasa hivi mashabiki wetu au watu wetu wana mashaka na kile ambacho kinaendelea. Tumewaondolea mtu wao pendwa, lazima atakuwa na maswali juu yetu. Na ndio maana kiongozi mwenye busara huwa ananyamaza. Engineer si ameamua kunyamaza. Wewe ushawahi kuona anatoka mbele ya kamera au kwenye redio anaongea kwa kipindi hiki?
Anaanza kubishana na watu.
Amenyamaza. Anaamini kwamba kile ambacho amekifanya kwa usajili huo aliofanya, majibu yake yanaenda kuonekana katika pitch.
Na dakika chache kutoka sasa tunazungumza hapa mbele ya zilizojiri, au sivyo? Klabu ya Yanga imeweza kuposti, klabu ya Yanga imeweza kuposti na kuandika kwamba historia imekamilika, coming soon.
Mimi mwenyewe sijaielewa hiyo mkunga.
Linabaki kuwa fumbo. Wahusika wenyewe ndio wanajua nini ambacho wamekimaanisha.
Mkunga, wewe na tafiti zako za kipenye penye hujajua labda.
Tutakuwa tunapiga ramli.
Okay.
Takuwa mashehe sasa.
Hiyo ni ramli. Hiyo ni ramli.
Okay.
Hiyo ni ramli.
Kwa huwezi labda kuwa na taswira Felician kujua kwamba kuna kitu gani ambacho klabu ya Yanga imeweza kutangaza kwa umma kwamba historia imekamilika. Yaani kuna kitu ambacho labda Yanga walipitia katika transformation huko nao kimekamilika.
Mimi pengine nafikiri labda tungewapa nafasi wao wenyewe waje watuambie wana maana gani kusema historia imekamilika. Tutoe kwa sababu unaona ni wameposti picha ambayo ina makamu na rais wake na baadhi ya wachezaji.
Na kuna baadhi ya wachezaji namuona hapa Aziz Ki, umeelewa, tunamuona nani Jesus Moloko, Fiston Mayele yupo
Hata Fiston Mayele mwenyewe yupo. Yeah.
Na wanaposema kwamba historia imekamilika wao wanamaanisha nini? Kwa hiyo nafikiri ni swali kama ambavyo wao pia wametuachia maswali, tusubiri wanataka kumaanisha nini, tutawasikia wao wanasemaje.
Felician Mkunga, dirisha la usajili jana limeweza kufungwa rasmi kimataifa, au
Rasmi kimataifa.
Kitaifa na kimataifa.
sivyo?
Kote.
Yeah.
Kote.
Sawa.
Ushafahamu? Kwa Simba nakupa sekunde chache, sekunde kama 30 takuja kwa Mkunga. Kwa Simba unahisi kikosi chao kimeweza kukamilika? Hawahitaji nyongeza yote?
Nafasi kwa Simba kikosi hakijakamilika binafsi kwa sababu hakijakamilika nafasi ya kushoto Zimbwe ni kama iko peke yake, ingawa wanasema kwamba Patrick Nani Israeli Patrick Mwenda anaweza akacheza, lakini ile ni kama tuna beti
Hatutaki sababu baadaye. Ndio maana nataka uniambie hakija mapungufu yako sehemu gani? Okay, Zimbwe JR. Okay. Ni Mwenda anaweza akacheza naye pembeni. Kwa sababu huku tunaona wako watatu, kuna Mwenda, kuna Duchu na Kapombe.
na Kapombe, lakini kwa Zimbwe yupo mtu mmoja.
Kwa hiyo Mwenda anaweza akaenda, kwa hiyo Mwenda manake anaweza akaenda kushoto.
Kwa hiyo wao wanasema watampeleka kushoto akamsaidie Zimbwe, lakini kwa mimi binafsi Simba ambayo inataka kwenda kimataifa inahitaji watu kweli kweli.
Wanampeleka kushoto. Sio kama Miquissone naye anaweza kucheza kushoto huku akamweka.
Ah, yule hawezi kucheza beki bwana.
Turudi kwa Mkunga. Dar es Salaam Young African, umeweza kuona kikosi chao, kuna wakina Maxi na wengineo. Dirisha limefungwa. Unahisi kuna mapungufu yote? Hatutaki sababu baadaye.
Mapungufu, usajili umekamilika kwa maana idadi ya namba kwa timu zote mbili, Simba na Yanga na timu nyingine.
Sawa.
Lakini makamilifu ama kutokuwa makamilifu ni katika uwanja. Kwa sababu kwa maana sijui kaondoka Max, kaondoka Dickson Ambundo, kaingia Max Nzengeli. Kaondoka Fiston Mayele, ameingia Fizz Konkoni. Sijui kaondoka Kisinda, sijui kaingia, unajua?
Kisila Kisinda, Bernard Morrison.
Kwa maana idadi imekamilika. Lakini ukamilifu wa kile kilichofanyika ni ndani ya uwanja.
Kwa maana yake kuelekea Tanga katika ngao ya jamii tutapata mengi kuyaona kwa sababu
Kweli kabisa.
Pana no, Tanga, sikiliza, Tanga panaweza kutupa picha ya kinachokwenda kutokea, lakini hapawezi kutupa majibu.
tushawaona Yanga, si ndivyo? Okay.
Kwa sababu ligi ni mechi 30 mpaka timu zipo ngapi? 16.
16.
16.
16 ni mechi kama 32 hivi. Umeelewa?
30.
30, kwa sababu mwe sawa, mechi 30.
30.
Yeah.
Huwezi kupata majibu ya mechi 30 kwa kutumia mechi mbili za Tanga.
Okay.
Umeona?
Basi sawa, mimi niweze kuwashukuru sana mpenzi mtazamaji wa Manara TV. Sisi tuna tia nanga, au sivyo?
Yeah, ndio.
Hii ni ZILIZOJIRI imeweza kufanyika hapa Salamanda Tower kabisa, GSM. Floor namba ngapi umesema?
Namba 1.
Namba 1.
Floor namba 1.
Yeah.
GSM Sport, utakuja kupata vifaa vyote vya kimichezo kama unavyoona huku nyuma kuna uzi mbalimbali ya kimichezo. Kuna uzi wa Madrid na mengine yote, au sio?
Kuna mzigo hapa Tiro.
Kuna mipira hii hapa kama unavyoona hapa Champions League, UEFA, mpira wa UEFA huko nao hapa kama unavyoona.
Kuna wale wakina Janjizo wale wanaitwa nani wale?
Wale watu wetu wa Clear Optics.
Wazee wa miwani, au sivyo?
Miwani.
Na maperfume vitu fulani hivi.
Kuna hapa kuna ps, ps.
Wako chini hapa kabisa, floor chini hapa mlangoni.
Ukiingia chini ground floor kushoto tu hapo utamkuta mwamba mmoja hivi,
Utakutana na mwamba fulani hivi anaitwa Machata, ana midevudevu kama mimi hivi.
madevu makofia yani.
Bisho moja hivi.
Bisho mmoja hivi akina Tiger akina Janjizi hivi.
Yani ujue kuna kazi ukiwa unafanya lazima uwe unaishi. Kaka, huwezi kuwa unauza vitu vile afu ukawa unavaa kigaigai.
Si ndo kama Betha anaishi kutokana na mazingira yake.
Au huwezi kwenda feri kuvua samaki ukavaa suti.
Kabisa kabisa. Mimi niweze kushukuru sana, tukutane kesho muda na wakati kama huu, au sio? Mimi naitwa Ali Upuju, nilikuwa pamoja na Abdullah Mkenge,
David Felician
Mkunga.
Mkunga.
muuza miogo maarufu sana pale Kinondoni. Bye bye. Hadi nyingine.
Asante.